Katibu wa masuala ya siasa katika chama cha ODM Opiyo Wandayi anaeleza kuwa wamejiandaa vilivyo kwa uchaguzi wa mashinani wa chama cha ODM. Uchaguzi huo unatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu wa Aprili. Akizungumza mjini Migori, huku kiongozi huyo wachache katika bunge la kitaifa amesema kwamba uchaguzi huo utatumia mfumo mpya ambao utashirikisha upigaji kura kwa baadhi ya nafasi kwa wakati mmoja katika maeneo tofauti. Wandayi alieleza kuwa licha ya tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa baada ya uchaguzi wa mashinani, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru na wa haki.
Are very prepared for the ODM grassroots elections, which are starting on the 27th of this month. We are going to do staggered elections, moving from clusters of counties to the next cluster and so on and so forth. And I must also clarify that we shall basically be on this first leg or in this first phase of elections, we shall basically be dealing with elections at the polling station level. Okay? The other higher levels shall be dealt with much later once the party makes the proper announcements. But so far we are upbeat that elections will be successful. The people are very eager. Members of ODM across the country are eager and are looking forward to these elections.